Hii nchi vile tunasukuma mbele, na ndio mnaona, unajua hii Kenya ni very interesting. Tuko na watu kila aina na tuko na watu ya maajabu. Nilikuwa naona saa hii kwa mtandao ule jamaa Mr. One Term MP, Mr. Quarter Term Deputy President, Mr. Dorcas. Nilikuwa naona saa hii anaongea matope mingi huko kwa mtandao. Mkiona mambo alikuwa anaongea mwaka 2 iliyopita akiwa naibu wa rais, vile alikuwa anasema vile William Ruto ni rais mzuri, vile alikuwa anasifu boss wake, lakini kwa sababu ya akili kidogo na matope mingi kwa kichwa ndio ikafanya akafukuzwa. Sasa siku hizi anakaa kama umbwa ile imefungiwa fence upande ile nyingine, kazi yake ni kubwega. Naona amesema maneno mingi hapo sana, anasema sijui Raila Odinga aliuliwa. Hiyo ni kazi ya DCI, hakuja andike statement atuambie Raila aliuliwa namna gani. Naona pia anasema ati Ogolla aliuliwa. Hiyo ni kazi ya DCI, haenda andike statement atukonfirmie. Hata sisi tunasumbuka, tunataka tujue nini ilifanyika kama hakuna kitu anajua. Ninaona pia anasema rafiki yangu Ngeno, ile mliona ndege vile alijaribu kuinuka na mliona vile weather ilikuwa mbaya. Anasema pia Ngeno aliuliwa. Akuja atuambie ni nini hii mambo yote anajua kuhusu hiyo mambo. Na kwa sababu huyo mtu ana manifesto, ana plan yoyote, akiamuka asubuhi Kasongo, akiamuka William Ruto, akiamuka Kipchumba Murkomen, akiamuka Soprano Kindiki, akiamuka sijui Sudi, akiamuka sijui nini. Na unajua ile kitu inanishangaza mimi sana, huyu mtu Mr. Quarter Term, one term MP, bibi yake ni Reverend. Reverend kama huyu Reverend wetu alikuwa anatuhubiria hapa. Na huyo Reverend ako kwa nyumba akiona huyu mtu akiongea matope kila siku. Ule mtu ni adui wa hii nchi. Kama wewe huwezi elewa mambo ilifanyika 2007, 2008, ni maongeo kama huyo mtu mjinga. Ni maongeo ya wewe kuwa kiongozi. Hata kama uliwahi kuwa kiongozi councillor, kama huyu councillor Kipkemboi, you have responsibility kwa nchi. Ukisimama lazima uongee mambo yanajenga nchi, sio mambo ya kila siku ukiongea unataka kubomoa nchi. Kila siku ukiongea unaongea kuhusu ukabila. Kila siku ukiongea unaongea kuhusu mlima. Tunataka tumwambie huyo mtu, hii nchi ya Kenya penye imefika, hatutaki mtu anatuletea kisirani kusema huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mjaluo, huyu ni Mluya, huyu ni Mkalenjin, sijui huyu ni Mkisii, sijui huyu ni Mba. Huyo mtu tunataka tumwambie huyu Mungu anapona mwenye wako hai. Huyu Mungu tunaomba huyu hautawahi kuwa hata chief, hata assistant chief, hata mzee wa mitaa hautawahi kuwa. Kwa sababu hii nchi ni nchi tu imebarikiwa. Lazima tuungane sisi wote kama Wakenya. Na ndio mimi naambia hata hawa ndugu zangu hawa wa mlima yenye anajikamba kila siku akisema sisi watu wa mlima, sisi watu wa mlima. Hawa watu wa mlima nataka niwaonye mapema, na nitarudia hii mpaka siku ile tutapiga kura. Mjichunge na huyu shetani anaitwa Mr. Dorcas, Mr. One Term, Mr. Quarter Term. Huyu mtu ni wa kupiganisha nchi. Huyu ni mtu anataka kusukuma Wakikuyu kwa kona against other Kenyans, na hiyo hatuwezi kukubali. Tunataka tukuambie wewe Mr. Dorcas, hautawahi kuwa anything katika taifa la Kenya. Hata hutawahi kuwa maid kwa mtu, kwa sababu uko na tabia mbaya. Hata ukiandikwa kuwa maid utavunja mavikombe, Utachafua nyumba na hata unaweza anza vita kwa nyumba ya wenyewe kwa sababu uko na tabia mbaya. Kila siku ukiamuka auongei kuhusu namna ya kujenga nchi ya Kenya. Kila siku ukiamuka unaamuka utasema nini kuhusu William Ruto? Na nikuambie wewe Mr. Dorcas, William Ruto alianza kuwa kiongozi 97 mpaka leo hajawahi pumzika, hajawahi anguka, kwa sababu Mungu anajua ni kwa nini. Amekuwa akiongea kwa microphone kuanzia 97, hajawahi pumzika mpaka leo, na atazidi kuongea mpaka 2032. Sasa ujipange mapema na ujue hii nchi ni kubwa kushinda ukumbavu uko naye. Na mimi nataka niombe msamaha wa Kenya kabisa, kwa sababu kama kuna mtu alikuwa msaidizi wa huyo mtu kumpigia debe akuwe naibu wa rais ni mimi. Na ndio naombanga msamaha kila siku, kwa sababu msidhani akili yangu iko chini kama huyo mtu. Ni ile maneno nilikuwa naona by then ndio tukasukume ya kuwa naibu wa rais. Lakini tulifanya mistake, tulichagua mtu mkebe, hata ya Blue Band afadhali. Kwa sababu ukisikia kiongozi kila asubuhi akisimama ni matusi, ana agenda. Wewe Mr. Dorcas, sikia nikusaidie. Kuanzia kesho amuka useme William Ruto amefanya hii, serikali ya Kenya Kwanza imefanya hii, serikali ya Broad Based sasa imefanya hii na hii na hii na hii. Mimi nikipata uongozi nitafanya hii na hii na hii na hii. Sio kila siku unasema tu huyu sijui alilala na nani, huyo sijui alikula na nani lunch, sijui ule sijui alifanya nini. Wewe ni mtu sitaki kutumia lugha mbaya, lakini wewe ni mtu kumbavu sana. Very useless character. Yaani tulichagua mtu mkebe. Ukiona vitu anaongea, hata mtoto wa standard 3 mwenye ako na akili, mwenye anaendanga Sunday school haisi akaongea mambo ya huyu Riggy G anaongea. Na ndio nataka tukuambia wewe Riggy G na timu yako, mjipange, mkutane na sisi. Hatujaanza siasa sisi. Wacha sisi tufanye kazi baada ya Christmas kuanzia tarehe 2 next year ndio utajua hujui. Mtakimbia. Mshikane kwanza, hebu kwanza mpangane, mseme nani atakuwa rais, nani atakuwa naibu, nani atakuwa nini. Kwanza mkorogane hapo, mkubaliane kwanza, wacha kutuongelesha maneno mingi matope kila siku. Ukiamuka hauna agenda. Agenda yako kijana ya William ana sijui amekuja kwa matatu. Sijui Sudi amefanya nini. Sijui Kasongo. Sijui wewe ni mtu mshenzi. Hii Kenya ni ya Wakenya wote. Hii Kenya sio Kenya ya watu ya kona fulani. Na msoee mapema. Lazima kazi ifanyike katika taifa pembe zote ya mwananchi ya Kenya mwenye yako. Hiyo mambo ya zamani itakoma. That's why hiyo ndio kasumbu uko naye kwa kichwa, ukikaa tu unataka kutenga watu wa mlima, watu wa mlima. Hiyo watu wa mlima wako across. Ile ujinga ilifanyika hata ndio watu wa mlima wakatoka hapa Kesses na kwingine hapa ni wajinga kama wewe ulileta hasara. Watu walikuwa wanafanya biashara kila mahali. Watu wa mlima wako kila mahali katika taifa la Kenya. Na ndio nataka tuambie nyinyi watu wa mlima naye mkufuata hiyo mjinga inamaanisha hata nyinyi pia mtakuwa na kasoro. Kufuata mtu mkebe, mtu mjinga. Mtu kila siku anaongea kuhusu ukabila, kuhusu sisi watu wa mlima, sijui nini. Hiyo mtu ni mtu angekuwa karibu na mimi ningepiga kofi mingi sana. Ni mtu kumbavu sana. Karibu Kiborek nyomwa.
Oscar alisahau kusema ni mtu shetani. Bas, familia ya ndugu yetu, familia yake, jamaa na marafiki, ongekatkei kainetab Jeiso kelenjin biikab Kesses, ongekatkei kelenjin kainetab Jeiso. Ongekatkei kainetab Arap Ruto kelenjin, kelen nebo Arap Ruto, ongekatkei kelenjin. Bas, akane kanyak Mheshimiwa Oscar Sudi, tukuje tuseme pole kwa rafiki yake na kwa mtoto wenu, na pia tuseme pole kwa kikosi yetu ya polisi, sababu wamepoteza mwenzao, wamepoteza sergeant wao. Tumefika hapa familia, tumeleta pole zetu. Kaketiech koing'wong sikebakach kaberuret Akenamak sababu ngobune cheng'wonen ko momuchi onamgei, akoi konamak biikab boror ak biik alak tilyonutik. Kakibwa kelenchok pole, kakibwa sikesoiwok, kakibwa sikekimitok eng ng'olyotab Jehova kelenchok moimgei amu mi Jehova Kamuktaindet kobotok. Ako wendi sajin ole kararan, wendi gaa ole kibendi tugul. Kakomwa komie amdoindet kole sakap ketoret ak achek keamdochi bichu. Konyomwa koyonichu banda komi, ongesikun, ongetach Jehova ak kechopkei kamu kibendi amaingen nemining, maingen neo, maingen neos. Ngakochorgei ko kachorgei. Ongetebi kechopkei, ongetebi eng kayanet singonamin iwe gaa kipsengwet obotuye ak Jeiso, otuye ak Isaac ak Abraham ak alak chekikondo. So ngetebi Jehova. So mchungaji, kaamde kwa niaba yako kamu tofauti neng'wong ak achek ko agenge. Uamdochini chebendi kipsengwet, keamdochini chemi dunia. Kere chu ko chechochu. Yo ileni mi emet barak nekararan, keleni timuite kitikin en Kenya, makokaranit Kenya. Yo ileni barabaret nebo kipsengwet ko barak, kotenden. Achek kesokonchini nebo dual carriage nebo Mau Summit Rironi sikobun nebaraa koteng kwendi netenden nebo kipsengwet. Yo iamdochini maji ya uzima keborien beek chebo kurgat yu sikoe beek kosikyi. Ak yo ileni mi lapkeiyet keipchini sitimet. So kiamdoi tugul, iamdochini nyete chebendi, keamdochini chutokomi yu kotoko chechok. Sikeborien kap ketoretin, lakini akinye kap itoretech. Kap iyowech akinye nenyo kamu kiyoun akinye neng'ung. Kap ya keker katebi kuni ya imeche imwa ng'olyon ile tutam ak ile kayutyen kekweri kuno pamoja ketoretkei. Amu bichu ko chechok tugul ako ole kibendi tugul kebendi kipsengwet pamoja. Urchule koyonichu matinye ane age nesirei mutyo. Kaa ko Mogotio, a mjumbe nebo Mogotio olin, lakini Mogotio ak Kesses ketupche. Ki lagokab surumbet agenge, ki lagokab korkonak. Ngong'wan en Kesses kong'wan en Mogotio, ngong'wan en Mogotio kong'wan en Kesses, ngong'wan en Baringo olimbo Tugen tugul kong'wan en Uasin Gishu ni. So mami rirek chesire rirek alak. Kakibwa sikelenchok pole, kakibwa sikenamak, sikesikyi kebe tai pamoja. Ara atare, mameche aib kasarta neo, ko ngetoretkei kerijistan kuraisiek. Ongetoretkei keng'ololchi lagok kerijistan kurait. Atinye iman chitugul nebo Kalenjin koker maendeleo chekokoyai Arap Ruto eng kenyisiek 4. Aye chi nematinye konyek, aye chi nematinye itik, aye chi nekipng'etkong'ia, aye chi netinye konyek chabo bonik. Lakini chitugul nekararan muguleldo ko tinye konyek kokere maendeleo chekoyai president. Biik cho chekikobek en orekab Mau Summit Rironi kebendi Nairobi ni, kenome Nakuru yu Salgaa. Ko kikebet biik chechang kebendi Nairobi miaka mingi. Sai kesokonwech dual carriage. Saisi ami ane committee nebo health en bunge. Kiteche the biggest sipitalini, the biggest in East and Central Africa en Kiplombe yu yu MTRH. The biggest in East and Central Africa. The next nenomegei ak nobo Kiplombe alen mi South Africa ak America ak UK. Mami koroni. Teche president en Kiplombe yu. Ngo housing chebo Pioneer Kano okere. Ngo kiy tugul ne suppose ketech koteche president. Ngo sirekab lagok komwoe momwoe kiy neya. Kenyisiek 20 tangomanda Arap Moi maker lakwa nekikisir ngo chabo TSC ngo asikarin kolion ko kimatakomi tugucho kenyisiek 20 chekimakimi kandoinatet. Sai kabokas ole kakesir lakwa agenge kakolya onai ole melen kisire kamu accident anda bahati mbaya, kisire kamu kitinye kipchirchir en barak yuno. Ya itinye sigik komekere umuhimu nebo sigicho tun komekomi sigik. Inai ile kakibo maana sigik chekikitinye. Mamuch ikere maana nebo Arap Ruto kamu itinye. Karon komekomi inai ile kakikitinye murenet. So mamechin tara kamabete chito kile kimwoe en olimbo Tugen mamwoe kemwoe en Nandi kele mabeten tara. Yani regret. Ndakikanai, ndakitalia. So ko ongerib serikalini en wakati nekitinye. Kikiligei kandoik keibwok boisionik tugul cheomeche. Keborien barabaret.
Keborien sitimet, ngeborien beek, ngesir lagok chekakimuch, ot ngole obwa mchango kanisa, kikiligei, melen kitinye chetya, lakini ngokurse komami biik alake chekokure achek, kekurigei asikesich, kikiligei asikesich ketoretkei. Kowirchu le makitangoen akomanda ng'echeret, so karon mi ketinye Arap Ruto ak ketinye bunik. Bororioni nyo bo Kalenjin ko ki biik chekiberure Jehova, lakini chang'ech bunik ak achek. Ng'wony chekekerchi chi nebo Kalenjin kiy nekararan. Ng'wony chekero chi nebo Kalenjin koit tai. Melen en president inegei, okot en ofis ole imite, nda kekerin kele koiborien yo tai, kochang biik chekose kong'wan uni metinye akili, uni maisoman, ko biik alak kikere kuni kakikonopchin yoto, ako kikilchigei. Kikisasech chebo Arap Moi 24 years. Kesasech. Yamanda Arap Moi kebutanech kele kwisya, mang'et yot agenge en ofis, keretrenchen posta, alen kiutyen. Keon biik en teleposta, keon biik en ano, Kencom, kine, korot age tugul keonu biik cho chebo gaa. Alak ko mengechen maoker ole kikinyalil biik amanda Arap Moi, amakilelchi chi. Makiam kimyo nebo chi. Makityech bai chebo chi, lakini kamu kibo Kalenjin. And we are not apologetic. Kiboto bo kunyutik. Mami ole kibendi kibo Kalenjin. Komche somok. Ale ongeng'olonchi lagok chetom kotil kura. Ongecheng kura. Ometewech nimbo sang. Kebe kesomoten kura. Lakini tio orat nebo gaa. Oraten kuraisiek chekotil. Ak opir, otopirchi alak chemalian. Any komamwa en yu amu ikwenyi biich bichu. Itesta ne alake. Opir komie kosamisit ebet. Ako kura nekiribe ko nebo Arap Ruto inegei. Okot omeche olechech momeche okerech alak tugul kekere Arap Ruto inegei, koamech tugul nebo Arap Ruto. Amech keriben bororioninyon. Ara mi biik chok. Mheshimiwa Sudi ameongea. Ko ngebakakengei yon. Ong'olonchingei, ongenam kura, ongetil kura. Ako chi netokotinye ng'alek muguleldo nabo Onesmo. Chi nemameche Arap Ruto ko biik oeng. Nemameche Arap Ruto. Nda inyoru age tugul nemameche Arap Ruto itebe ile nee, ko ng'alek oeng. Ng'etkonda ak moet. Mokomuch kobai Arap Ruto ata. Ko ng'etkonda ak bonit kolekitchigei. Malo, yekaikub ng'etkong'iande, klasit nerube ko kikub boninde, kerkei korotwecho tuwai. Mi tofauti kipng'etkong'ian ak bonit. Tupcho, anda bo kuleiwek, ng'etkonda ak bonit, komi yoto tuwai. So amche somok, ale ongenam, ongetoret president kebendi tai. Kang'et keny agenge, lakini bani ko marathon ma 100 meters. Ongekweri ngoite tai yo, koyochinigei ng'ala ichegei. Nikimaliza, Mheshimiwa Sudi, ulikuwa umesema hapa, hata mimi nimeangalia mtandao, nilikuwa naangalia ng'ombe yangu, kondoo yangu kwa simu, nikaona kuna mtu ameongea. Na ameongea maneno mingi sana. Na huyu shetani ya mtu hata hana heshima kwa mafamilia ambao wamepoteza wapendwa wao. Huyu shetani ya mtu, wakati tulipoteza Johana Ng'eno, ambaye kwangu ilikuwa ni rafiki sana, ambaye mimi na yeye tunaishi compound moja, watoto wetu wako pamoja. Kabla watoto wajue ya kwamba tumepoteza Johana Ng'eno, alikuwa ametangaza kule Nyahururu ya kwamba tumepoteza Johana Ng'eno. The family walijua wamepoteza mpendwa wao kupitia kwa shetani moja mwenye aliamua kuwa insensitive na kutangaza kama hata news haijafikia familia. The families of those departed souls, great leaders of this country, icons, including one Raila Amolo Odinga, an icon, an enigma, the father of democracy, the revolutionary Raila Amolo Odinga, whose family are still mourning. Not only the family, the nation is still mourning Raila Amolo Odinga. The military service are still mourning Ogolla. And us as a community from this region, as a people, we are still mourning our brother Johana Ng'eno. Personally, I'm still mourning him as a brother, as my neighbor, and as a friend. We have not yet healed. When we are trying to heal, another devil is always here pastoring us, reminding us of our painful memories of our friends, degrading them, trying to politicize them, tries to climb on a straw for his political survival. An heartless man, a black man with a very black heart and a black soul, a shameless human being who doesn't respect families, who doesn't respect families, who doesn't respect people who have lost their loved ones. Try to play politics with very painful things that we have lost family members, we have lost friends. We want to tell him to respect, to have boundaries in his political endeavors.
To respect families, to respect people, and to allow those who have rested to rest in peace. And if he has any information, he should volunteer to DCI. If he doesn't trust DCI, he should go to FBI or CIA and give the information so that we get the full disclosure of whatever he thinks he has the information. But he doesn't have any information. He's just playing politics, politics of division, politics of hatred, which if not taken care of, it might tear this country apart. We are in an age that if we don't take care of careless leaders like him, we can easily tear this country apart. We can easily burn this country. It is okay for a young leader to be reckless, but it's not okay for someone of 60 years and above to play with the security of this country, to play with the emotion of this country. But we don't say much. Niliona pia alisema mambo ya Nakumatt, ati Rais William Ruto alikuja akamaliza Nakumatt. Hata mtoto ya class 2, hata mtoto ya class 3 anajua kwamba Nakumatt ilikufa 2016, 2015. Raila Uhuru Kenyatta akiwa president ya Kenya anasemanga alikuwa PA ya Uhuru Kenyatta. Si atuambie nini iliua Nakumatt na wakati hiyo? Sababu Nakumatt haikukufa leo, ilikufa 2015. Ama yeye ameenda akanunua vitu kwa Nakumatt yenye iko wapi? Sisi hatujaona Nakumatt tangu 2016. Sisi just but a shameless human being who want to play politics for everything. Korot tabachi, korot kabisa. Pole tu juu pastor hapa hapa. Kuna kitu ningemwambia, nitatafuta forum yenye pastor yuko. There's some words that she should be told in a manner that anaelewa. Sababu ni mtu mwenye hana damu. Alienda akachukua ndugu yake 2 minutes, ndugu yake amekufa hospitali London. Kabla hata damu bado ni joto, amesign will na kujiandikia mali ya ndugu yake yote na kunyang'anya wajane kila kitu. Mtu hata sijui asikatafuta lugha ya kuita hii mtu, ni mtu shetani.
Ani mtu shetani. Chawaman sinye ainde ndawendati. China samus karibu senator akoimen. Senator ini kobo Baringo. Ongen nyikita kikwe ai. Ongen ako tomo kotunis.
Lembechek Jehova Sudi kakinu. Familia wa ndugu wetu Stephen ambaye ametuacha, kiongozwa na mama mjane pamoja na watoto wake, viongozi waliye hapa, colleagues wa huyu ndugu yetu, maafisa wote wa maaskari wenye mmekuja kujumuika na sisi, jamii yote wa hapa Kesses, Uasin Gishu kwa ujumla, na Wakenya wote ambayo wamekuja kujiunga na sisi siku ya leo. Mimi nimechukua nafasi hii kuambia familia pole, niwaambie jamii msema pole kwa kupoteza huyu ndugu yetu. Mimi sijapata kumjua Steven, lakini kulingana na ile sifa mzuri ambaye nimesikia, huyu muungwana alikuwa mtu mzuri. He was a good person and the testimonies you have given here, hiyo ni ishara kwamba hiyo mtu ataenda mahali pazuri. Mimi nimekuja kuandamana na huyu rafiki yetu Mheshimiwa Oscar Sudi. Oscar Sudi si kiongozi wa hapa Uasin Gishu, si kiongozi ya Kapseret peke yake, ni kiongozi wetu kama jamii na kama Kenya yote kwa ujumla. Kwa hivyo jana tulikuwa kule sehemu ya Naivasha, tulikuwa tunazungumzia uongozi na ajenda ya taifa letu la Kenya. Wakati tulimaliza leo asubuhi, walikuwa wamepoteza kijana mdogo nebo Kapchemalan, wakatuambia tuende huko ili tuweze kuambia pole. Rais kakibwoni kenome nebo Baringo kenyo kelenchok mutyo amu akwek biikab Uasin Gishu, biikab Nandi, biikab Kesses, ketupche tugul Baringo ak biikab Nandi ak Eldoret, mau noto. So kakinyo kekoikok kelenchok kokonok Kamuktaindet kimnatet akokonok nguvu amu en Nandi yu yimoboiboi biikab en Eldoret komakiboiboi ak achek Baringo, lakini yoboiboitu keboiboi ak achek. Ara koibu pole chechu ak chebo biikab Baringo tugul anyolenchok mutyo kokonok Mungu kimnatet. Familia mushikane, mushike na neno la Mungu. Ona mlagok, mama ushikilia watoto. Muko na viongozi wa roho safi, viongozi ambaye wanatakia mema jamii na ak bororiet tugul. Rais kesomesa laak akole kityo kandoik cheu kina Oscar Sudi ambaye yeye Ametuambia huyu Steven ambaye amelala alikuwa rafiki yake. Ako kamwa kole mametoi family ini. Rais onamgei, onamgei ak biikab kokwet tugul kotoretok Kamuktaindet. Mameche anoib ng'al amwa ng'al chechang. Mheshimiwa Sudi ak Kiborek walikuwa mimi nilikuwa watu yao ya mkono. Kicham ami yo kole sikoyokton, lakini kabo kwong'ut Kamuktaindet nemi barak kipsengwet. Ikere ra kakotar kabisa kotebi ng'weny sikonyokotar Chemitei chito nekibo eui. Lakini tukoetu sine koetu en protocol inegei ng'echeret nebo senator ko ng'echeret neo. Lakini en komostab lolei kotomo tokoechen bichu kabisa, so yo kakiba en protocol kabisa komi Chemitei barak yun, lakini yo kamakochang'a tabusiek komuchi Sudi motoben ole nakang'olole mwisho kongen kiy. So kotoitoin kokikuon mimi nilichaguliwa juzi, mimi ndio Chemitei senator ya Baringo, na vile Sudi amezungumza kole tomo kolian kuma kakenu chicho. Yani murenik kabisa nikitep kuno ko tom konyor chito Sudi kang'eti ana kakenu chichi kabisa motaken ng'alecho serious kamwoe sine kole ii mara ko kami wolo, lakini ma serious ng'alecho bo chicho. So mimi sitaki kuzungumza mingi kama vile hawa viongozi wamezungumza. Kuna mtu yule ameshinda kule mlimani, ajui mara ya mwisho kufika kaunti ya Uasin Gishu ni lini, ajui mara ya mwisho kufika kaunti ya Mombasa ni lini, ajui mara ya mwisho kufika kaunti ya Turkana ni lini. Kazi yake ni kuzunguka tu hapo mlima na kuzungumza, oh, hapa ilifanyika, hapa ilifanywa na nani. Tunakuambia, na hiyo si tafadhali, wale familia ambayo wamepoteza watu yao, kuanzia jamii ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, jamii ya our departed Chief of Staff, Chief of Defense Ogolla, Joanna Ng'eno ambaye ni mtoto wetu, kiongozi wa jamii yetu ya Wakalenjin. Tunakuambia wewe, heshimu familia ambayo wamepoteza watoto yao. Hapana kaa kama umbwa ile imeshikwa na kichaa. Unajua at least ile umbwa ya nyumbani iko na akili kidogo. Ukisikia umbwa ya nyumbani ikipweka, ujue kuna kitu imeona, si ndio? Lakini ile umbwa imeshikwa na kichaa, ikisikia ndege ikipiga nduru kwa miti juu inabweka. Akisikia trekta ikipita kilima shamba inabweka. So huyu mtu ameshinda kule mlimani, na tunaomba madaktari mpime akili ya huyu mtu. Pengine tunaweza kuwa tunamtusi, tunaweza kuwa tuna respond, tunaweza kuwa tunajibu, ile mtu ameharibika akili. Na hata hii maombi ya bibi yake anajiita Dorcas Gachagua, kama huwezi ombea mzee wako akae sawasawa kiakili, tutaamini aje maombi ambayo unaombea Wakenya? Hata hiyo kanisa yenye mnashiriki kila Jumapili, tunaomba members of the clergy waende wafunge hiyo kanisa, kwa sababu kama waombaji wenyewe wa akili ni mbaya, tutaamini hiyo kanisa yao namna gani? So tunaomba uheshimu wa Kenya, heshimu familia ambao wamepoteza watu yao, na wapende wasipende, 2027 zungumza hii mambo yote, lakini 2027 Arap Ruto kwa na sisi, ili nimalizie achek en Baringo olin, amwowok biikab en bororienyon nebo Nandi en Baringo. Kwane ko kianerchi ole kikuren Laikipia, ole kiyoki nego, kiyoki tuga ak kechirek. Ko ya kakisich warwet subui, kosich arte warwet nemining, komakitepche warwet ngotar 1 hour komatou koreri kindet nebo arte, kotakoreri warwet kindet ni konetar komawendi next. Ng'o nekikomwochi warwet kole taitar kindet iwe nemaingen inegei en metit? Ko yo ingen warwet kole kirerie kindet ni akeba nin age ii, kolyan Arap Ruto simanai kole kitore chumbo 5 years akeba nin age? Ara biikab Nandi koberurok Kamuktaindet, muzidi kubaki na kukata kura ili 2027 tumpitishe Rais William Samoei Ruto. Thank you so much.
Haya. Relax. Kelele ni ya nini? Ile watu ya wenye tulikuwa nao matatu mkimbia baraka tupige picha. Kwa kila umoja picha hii. Moja huku. Akole chit kai ale jak tomo kotunis chichi. Anyo kopingan eng yu olechi koborwok chepyoset netinye. Eh? Ole wewe senator. Iborwech chepyoseng'ung. Inye ipinganech kelen kecheng'un lakwa nebo Kesses amu kororon lagokab Kesses. Obwau, tobwau kole. Ndio. Yes, John. Oi. Aya, toa hii. Kama Sululu. Ndio. Musa. Eh?
Haya, mang'ulu alake eng yu, obir picha haraka sikebe. Haya. Haya, wewe. Eh? Seniors mwenyewe ni. Chengchi en bichu 300 sikoipchi lagok sukaruk. Haya, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kongoi. Kijana, haya.